Mtazamaji, karibu sana, tuko naye Simple the Boy kati ya wadau wa burudani Tanzania kutokea CMG. Mambo vipi?
Kama kawa mzuka mwingi.
Kama kawa mzee wangu, leo zamu yako.
Ah, of course. Yani hii inaitwa kinyozi ananyolewa hii, eh? Sawa sawa.
Umekuwa nafikiri hii inatokea kwa sababu umekuwa ukifanya vitu vya msingi kwenye tasnia. So far wewe tukuhesabu kama nani kwenye tasnia ukiachia mbali kwamba tulikufahamu kama mtangazaji?
Mimi ni event coordinator mkubwa tu wa matamasha mengi makubwa ambayo wewe umeyasikia. Mimi ni mmoja wa coordinator kwenye hayo ma event mengi sana ya ndani ya Clouds, nje ya Clouds, mengine ya East Africa. Yeah.
Okay. Lakini pia nakufahamu kama hyper mzuri tu na MC jukwani.
Yeah, of course, yeah.
Na kitu na sasa hivi nasikia package yako imepanda tangu ulipofanya kazi ya Shilole.
Ah, unajua mimi sipendagi tu kuitangazaga, lakini mimi ni mtu ambaye sometimes nafanyaga na hype kwenye show za wasanii. Yaani msanii akiwa ana perform huwa naongeza vionjo. Unajua kuna mahype ambao wana hype kwenye kama kwa DJ anavyo DJs wana hype, lakini mimi nyingi huwa nafanya kwa wasanii. Yaani msanii anapo perform mimi nakuwa najazia juu pale beat inapokuwa ina play yenyewe, naleta maujanja au kama ni kumtambulisha mwanzo, yani some hizo ideas na vitu kama hivyo.
Yeah. Na nakumbuka vizuri ulifanya vizuri kwenye tamasha la Sensabika, tamasha ambalo lilikuwa chini ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na wewe unapata hizo nafasi. Inakuwaje rahisi wewe kufika kwenye majukwaa makubwa kama hayo ambayo sio rahisi mtu mwepesi mwepesi kuyapanda?
Kwenye ku hype au kwenye ku coordinate?
Kwa hype nilikuona kwa upande wa ku hype.
Kwenye ku hype of course mimi napenda hivyo vitu na kazi yangu inahusiana na hayo mambo, na sio tu Sensabika. Mimi nime hype kwenye majukwaa mengi makubwa, mengi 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 sana. Ukiangalia Tasuba Bagamoyo kwenye tamasha tamaduni Bagamoyo Festival ile, ukiangalia Nandy Festival, Fiesta manini, yani matamasha ni mengi sana nimefanya, lakini
Na nakumbuka Mwanza kijiji ulikichukua vilivyo.
uwepo na uliona vizuri sana kutokana na nini, watu wanapenda vitu vipya. So mi niko tofauti kidogo na wale ambao wanafanya sijui Mama Amina sijui nini, mimi vile vitu siviwezi. Ndio maana huwezi kunikuta club na hype. Mimi utanikuta kwenye event kubwa. Umeshanielewa? Yeah.
Sawa bana. Sasa tuje kwenye hiki ambacho ni cha msingi sana. Jina lako limetajwa na msanii wa muziki wa Bongo Flava Tanzania Baraka the Prince, na amelizungumza jina lako katika kutaja mapungufu baadhi kwenye tuzo za msimu huu wa mwaka 2022 ambazo zitafanyika mwaka 2023, na umetajwa kama mtu ambaye upo kwenye cabinet ya wanaoongoza, toa guidelines, kusuggest baadhi ya vitu ili tupate kitu ambacho ni bora. Kwanza tunataka kufahamu wewe unahusika vipi kwenye swala zima la tuzo Tanzania
Tuzo ni tamasha. Ukizungumzia tamasha maana yake unazungumzia, ukimzungumzia Simple kwenye tamasha unazungumzia mtu ambaye ana coordinate. Mwanzo nilikwambia na coordinate matamasha mengi ya ndani nje ya Clouds.
nje ya Clouds?
Namaanisha namaanisha labda mpaka kwenye ma event ya kiserikali. Kwa mfano labda Serengeti Music Awards. Lile ni tamasha ambalo linafanyika kwenye chini ya Wizara ya Tamaduni, Sanaa na Michezo.
La kiserikali chini ya Wizara ya Michezo, yes.
Lakini mimi ni moja ya macoordinator wakubwa wa lile tamasha. BASATA wanafanya tuzo za mziki Tanzania. Na zile tuzo zina vipengele vingi. Sizungumzii vipengele vya nominees. Nazungumzia vipengele vya utaratibu wa kuratibu mpaka kufanikisha.
Mpaka kufanikisha tukio.
Wasichokijua watu ni, of course Mtanzania anapenda lawama. Hata nje inatokeaga watu wanalalamika tuzo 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 tuzo. Lakini so far mtu kama Baraka mimi nimeona, nimetumiwa hivyo vingi nini, sio yeye tu, wasanii wengi nimeona. Simple whatever whatever nini nini, yani kuna vitu ameviongea, lakini nimekuja kugundua watu wengi au wasanii wengi wana changamoto kidogo. Na hizi changamoto,
Changamoto upande wa nini?
kama kuna vitu havifanyiki kwa ule muda ambao unauhitaji, kidogo vinaweza kukupa shida kidogo kwenye ubongo. Unajua eh? Mtu kama Baraka, yeye ni mtu wa kwanza, mimi ni mtu wa kwanza kati ya watu wa kwanza kuwafata kuwaambia bro, mimi nataka kutoboa. Nakumbuka ilikuwa Galapo Ilala hiyo club usiku.
Anakumbuka nadhani yeye alikuwa ni mtu wa kwanza. Sasa unamfuataje mtu ambaye hajui sanaa kusaidia? Yaani swala linaanzia hapo.
Okay.
Yaani usiku kwenye starehe usiku, bro, mimi nakutafuta, nimeambiwa ulikuwa hapa, utakuwa hapa na nini, naomba mzee hivi na hivi na jambo langu hili na hili na hili.
Alikufuata.
Sasa mimi sikumkatalia kwa sababu kwanza amestruggle hadi kunifuata usiku kama huo, ameonyesha kweli ana nia kweli. Tukafungulia na milango akapita, akaenda huko anapoenda, ndo huyu hapa Baraka tuko naye, akishirikiana na kina Kid Boy na vitu vingine kama hivyo.
Kwa ufupi ni kwamba miongoni mwa watu ambao walishikwa mkono Baraka katika sanaa yake ni wewe.
Story ndefu sana mimi kuhusu Baraka. Mimi Baraka nilishamtafutia chumba kwenye Fiesta, hatakiwi kuimba. Hivi vitu ni vya ndani, hutakiwi kuvisema. Lakini napambana, nagombana na watu, namficha, nampandisha jukwaani tu. Huyu kajaje huku? Lakini unaona bana, hizi ndo risk tunapeana. Sisi of course mimi ni mdogo kijana, lakini kuna watu tumezidiana vitengo na utendaji kazi. Tumewahi kufika mbele haraka haraka sana. Kwa hiyo kuna nafasi tunazifanya ambazo mtu mzima anajiuliza, huyu kwa nini amepata hii nafasi? Lakini hatukuanza jana wala juzi. Tulianza wadogo mpaka kuja kuaminika. Kwa hiyo mpaka unakuja kukaa hapa, si kama BASATA hawajui, si kama watu ambao majina yao yanapelekwa kule kwenda kukagua kwamba huyu anaweza kufanya hili awe hawajui. Watu wanajua kila kitu, wanafuatilia kila kitu kama huyu ni muongo au ni mkweli. Lakini mwisho wa siku hizi ni tuzo, na tuzo zina misimamo yake. Ndio maana kila unayemuona mule ndani, kila unayemuona amejaza kwenye kipengele anachotaka kushiriki, ila waliokuwa hawajaingia na wananchi ndio wanatoa maoni yao. Pale kulikuwa kuna unatuma email. Nikupe tu kidogo kwa haraka haraka. Mtu kama Baba Levo unamwangalia unaona wacha azungumze, kwa sababu kusema ni kitu cha kawaida, kila mtu anaruhusiwa kusema. Pale kuna email ambazo unatakiwa, yani pale kuna system ya kujiregister. Unaweza ukaingia kwenye Instagram ya Shilole ukaona email yake. Wasanii wanawekaga email zao kwenye bio pale, bio zao. Ukachukua ile ukaweka password yako ukamuombea,
Hata kama mimi sihusiki na Shilole.
hata kama usiki.
Sasa hiyo mnaipokeaje nyinyi kama watu ambao mpo ndani huko?
Kitu kilichojitokeza ndio hiko.
Kwa hiyo mfumo ulienda tofauti.
Mfumo ulienda hivyo, yani kwamba kwa mfano mtu kama kuna wasanii kama watatu wanne, siwezi kuwataja, wamesaidiwa na kampuni moja ya mambo ya simu, ya hizi mambo za muziki, ndio walikuwa kwa sababu ni watu wao ambao wanafanya nao biashara ya muziki.
Caller Tunes.
Ye hajui, lakini kwa sababu yule mtu ana email yake na vitu kama hivyo ameweza kusema, ameweza kufanya.
Miongoni mwao ni pamoja na Fid Q.
No, Fid Q kwenye hilo jina sikuliona, lakini hawa ambao nawajua Fidia yupo. Lakini wamefanyiwa hivyo, ambao wao wenyewe wamekuja kusema mimi mbona mimi sija nani? Lakini kulikuwa kuna hauwezi kuingia. Yaani jina lako ni lazima liwe kwenye mfumo. Sasa sisi tumeona jina liko pale. Kwa nini tuache kukupa nafasi kama kuna watu hawajajiregister?
Kwa hiyo ikitokea labda pengine mtu kwa kiwango cha kupewa tuzo ama kushindanishwa kwenye tuzo hajafika na amesubmit, mlikuwa mnafanyaje?
No, sasa yale majina ni mengi, huwezi kuweka watu wote. Majina ni mengi. Kwa mfano mtumbuizaji bora wa kike, yanakuja majina karibia 17, wanatakiwa watu watano, utaweka wote?
Unaweka wenye vigezo.
Unaweka wenye vigezo. Na hata hao pia wenye vigezo wapo, utakuta 10 na ngapi, lakini vile vigezo labda unaweza ukawa unavijua wewe ambaye unatoka hapa unaenda kuangalia tamasha lake unarudi nyumbani. Lakini yule ambaye ndo mwenye lawama mwananchi hajawahi kumuona, ukimtoa Sarafina ukamweka huyo mtu, ugomvi unaanzia hapo. Kwa
Kwa sababu wana mtu wao.
wewe unajua, unamjua huyu kama wewe ambaye unafuatilia industry. Lakini Watanzania wanamjua Sarafina kwa sababu wanamuona kila kukicha, mara kaperform Malkia ya Nguvu, mara kaperform huku, kaperform. Sasa usipomweka yule ni shida kidogo.
Sababu sasa baada ya hapo mtawapa jukumu wafuatiliaji wa sanaa hasa mashabiki kupiga kura.
Hilo ndio jambo la msingi. Kikubwa ni kikubwa cha kuzingatia. Of course wananchi au wapenzi wa mziki wa kizazi kipya, of course tumeweka ni category nyingi nyingi. Cha kufanya ni kwa yule unayempenda uliyemsikia yupo kwenye nominees, mpigie kura ile time ya kupiga kura ikianza. Ukipata nafasi ya kuja kwenye event siku inayofanyika, njoo kwenye event, na ukweli ambao hautojificha. Jamaa BASATA wamejipanga sana kwenye swala zima la siku ya tukio. Event inafanyika kwa ukubwa. Yaani mimi niko hapa leo tarehe hii ambayo nazungumza hapa, Mtanzania unaotazama sasa hivi na hata ulikuwa ndani ya Tanzania na nje, tamasha la tuzo za mziki Tanzania kama litakuwa hujalipenda, nibadilishe jina, usiniite Simple, niite unavyotaka.
Lakini wewe kwa wewe kama mdau, Na mtu ambaye upo kwa muda mrefu kwenye sanaa na pia upo kwenye miongoni mwa wanaosimamia, wanaoratibu na vitu vingine kama hivyo, unayaona mapungufu?
Nimeonekana mapungufu yako. Hakuna kitu ambacho mimi mwenyewe nina mapungufu. Mimi hapa mwenyewe ambaye najiona niko perfect nina mapungufu. Hata ukiniangalia unaona simple, muda mwingine asalimiagi watu. Hayo ni mapungufu, hata kama sometimes mimi nawaza natembea sioni. Hakuna sehemu kusipokuwa na mapungufu. Na BASATA sio kama hawajui kama waliteleza, wanajua, ndio maana sehemu walipoteleza wamebadilisha. Meneja bora wa hip hop amewekwa.
Topa pale ndo akaja Topa sasa.
Vitu kuteleza vipo. Ndio maana wamebadilisha, wamerudisha kwenye mfumo uliokuwa sawa. Unachokiona hakijabadilishwa kimeenda kwenye mfumo uliotakiwa. Umeshanielewa?
Okay, kadri muda unavyozidi kwenda watazidi kuboresha.
Maboresho lazima yawepo, lakini pia hata tuboreshe vipi? Bwana, mimi nazungumzia tuzo. Grammy wana matatizo na wako professional kweli kweli. Na pia wanateleza. Sembuse sisi. Kwani sisi nani watu tusiteleze? Na kiukweli mashambulio yamekuja kila siku, inatokeaga matatizo ya tuzo. Hamnaga siku ambayo haijawahi kuzungumzwa vibaya tuzo. Ila hii kwa sababu tumeonekana no naniliu Academy, ndio shida ikaanzia hapo kwamba kumbe yule ambaye mimi kwenye ile show hajanipa nafasi ni perform. Sasa hapo watu wanaleta interest zao. Umeshanielewa? Lakini mtu kama kuna category fulani watu wanaipigia sana kelele. Nadhani ni album bora. Watu walikuwa wanawish album bora pia Mbosso awepo. Lakini ukija kwenye watu walio submit album, Mbosso hajaweka.
Nyie hamuioni?
Hata kama tutaiona akisema kwa nini mmeiweka na wakati mimi sijaweka,
Mnamtajia sababu kwamba hii album ni kati ya album bora Tanzania kwa mwaka 2022.
ugomvi ndio unakuaga hapo. Watu wanakuaga wana maindigi, kwa nini unafanya hivyo? Sasa wao kwa sababu sasa hivi wameanza kukasirika, ndio unajua kumbe mnatakaga.
Aha.
Kwa hiyo ukifanya bila wao kusema ni shida. Hata wewe huwezi kwenda ugenini kwa watu ukaambia nipikieni chakula, we nani? Hujapiga hodi, hatujui kama unakuja tukupikie chakula. Ubinadamu utafanyika, lakini kiukweli lazima kuadabishe kidogo.
Sasa kwa Rayvanny sasa Mwamba vipi? Maana amesema zipo ngoma kubwa kama Tetema. No, Nitongoze.
Rayvanny sasa ile Nitongoze story yake kidogo ni ngumu kidogo. Hayo ni mambo ya BASATA.
Inamshirikisha Diamond.
Ile Nitongoze ukisikiliza, hebu ngoja sema kuna vitu vingine sio vya kuvizungumza simple, ni maadili ya BASATA huku. Lakini ukisikiliza Nitongoze ni ngoma kubwa sana. Mwaka jana walimpa Mario, ilikuwa ni Bia Tamu, si ndio?
Wimbo bora wa mwaka.
Wimbo bora wa mwaka. Lakini mpaka kuna watu wakapiga kelele, mambo ya Bia Tamu, nyimbo inasikilizwa kwa watoto. Umeelewa ninachozungumza hapo?
Okay. Maudhui.
Sijui unanielewa.
Kupata.
Yaani kuna vitu ambavyo mtu unabidi uviangalie. Ili jambo linaenda sehemu fulani. Kwa hiyo wewe mtoto wako akiwa kwenye school basi akaimba basi Nitongoze, alafu unampa, kwa hiyo unamaanisha nini?
Alafu ndo wimbo uliopewa tuzo.
Yani wewe unatakaje? Tuongee kwanza kuhusu wewe, wewe unataka.
Kwa hiyo vipo baadhi ya vigezo vilivyotumika kutoweka baadhi ya kazi za wasanii.
Hapo unajiongelea vizuri sana. Safi. Yaani kuna vitu ambavyo wewe unaviangalia unaona kabisa hapa nitoa ushabiki. Twende kwenye uhalisia.
Twende kwenye uhalisia.
Uhalisia umekaa hivi na hivi, ukitumia akili nyingi. Ndio maana unaona kila siku Simple utamuona kwenye ma event anasimamia. Sio kama mimi sipendi, yani sio kama watu hawapendi kuyafanya mnayoyataka. Lakini kwenye watu 10 wanaotaka hivi, wale watu 150 wanakasirika inakuwaje?
Okay. Sawa, Simple, sasa tufanye nini? Tunakuelekea, tutakwenda kwa mfumo huu ama kwa hapa mlipoteleza kuna vile ambavyo mtaviboresha.
Sisi tulipoteleza tumeshapaboresha kabla hata tuzo hazijaenda kokote. Meneja wa hip hop Chopa tumeshabadilisha pale tumeteleza. Lakini huko mnapopaona director bora.
Director bora?
Sasa tunamweka director gani ambaye hajasubmit?
Sikiliza, kuna Hanscana, kuna Kenny, kuna Ivan.
Hajaleta kitu chochote ndani, hakuna kitu, hamna jina.
Alitoa mfano mmoja kwamba hata kama mfano tuende kwenye soka, akasema Mayele kama ana magoli 10, mwenzake ana magoli 7. Kama hajajisema nyinyi mtampa magoli 7 kama ndio mfungaji bora?
Sasa huo ni mfumo wa wacheza mpira, Mayele, huo ni mfano. Na maisha ya mifano pia ipo. Unaweza kuleta mfano lakini sio jambo lenyewe. Umeshanielewa? Ndio maana unasema mfano, lakini sio jambo la uhalisia. Sisi tumetengeneza misimamo. Yaani unajua kwenye maisha wewe usipokuwa na misimamo yako, online yako haiwezi kwenda. Watu watakusema, watakufanya nini, lakini misimamo yako unaijua. Miruzi mingi humpoteza mbwa. Kwa tumeamua atakayejiregister ndio atashiriki. Kwani aliyowekwa pale kwenye hizi tuzo, kwenye hiyo kategori ya director bora, yeye anaimba mziki? Anafanya kazi gani?
Na direct video za
Kwa nini tusimpe?
ni bora?
Je, kama tumeviona kama ni bora mule ndani wakati ametumia link, ndio nyie sasa mnatakiwa muangalie.
Ni bora?
Na wale ambao wana ubora zaidi wakisikia kuna kusubmit kazi zao walete. Na wale ambao tumewapa nafasi kama kumbe mimi nilichokifanya hiki kwa hali yangu nimesaidiwa kufika hapa, ataongeza ubora. Wakati huo Duli ndo katika watu ambao wamerejistiwa.
Duli vipi?
Sisi tumekuta email ya Duli iko pale. Kwa sisi hatuwezi kumpigia Duli. Bana Duli, eti ulisubmit. Si tunaona email ile pale. Kwa hiyo tupoteze muda, watu wako 770.
Amesubmitiwa na nani?
Sasa ndo hao watu wanaojua wenyewe huko. Duli anajua watu wake.
Ambao wanafanya kazi na Duli.
Itakuwa ndio hivyo.
Okay.
Ndio maana nikakwambia unaweza ukasikia hata Shilole yeye mwenyewe hata utakuta hajafanya hivyo.
Okay. Labda meneja wake ama watu wanaosimamia kazi zake, mtu kama MX.
Lakini ndio nasemaje? Huwezi kuingia kwenye zile tuzo kama jina lako halipo pale na ulichokite no, nani category uliochagua.
Sasa simple, twende polepole. Tunataka ninyi ambao mnaufahamu muziki, mna experience, mnatazama, mnaijua ipi kazi nzuri, ipi kazi ya kuungaunga, ipi imefosiwa kupromotiwa, ipi ambayo mnaona kabisa hii haina vigezo vya kuingia kwenye tuzo. Ninyi mlikuwa mnafanya nini huko ili muone kwamba huyu na huyu ndio wanastahili?
Watanzania kuna vitu wanatakiwa kujua. Mimi nipo kwenye upande wa academy, sipo upande wa screening. Kwa kuna vitu viwili vya kuangalia. Mimi naletewa majina yakiwa tayari yameshafanywa screening kutoka BASATA. Kwa hiyo hata ukisema haya majina siyataki,
Tatizo.
unajua unauliza sasa, wewe tumekuleta hapa uangalie majina ndo haya. Wewe vipi? Kielele, kachukue tuzo zako.
Tukutoe.
Hata kama kaweke tuzo zako. Majina ndio haya. Hawa ni wa nchi gani? Wa Tanzania. Wanafanya nini hao? Wanaimba mziki. Ndio waliofanya hivi, wameona hizi tuzo ni zao.
Nyoshi El Sadat sio Mtanzania kwenye muziki wa dance.
Kwenye nini hapo? Kitendo gani? Nyoshi ukirudi mbele, ukienda mbele ukirudi nyuma. Akachukua tuzo wapi yule? Kama hapa ndio kwa. Yule Nyoshi hapa na watoto 77.
Wao mmeamua mumpe tuzo.
Ana watoto 19 Nyoshi hapa hapa Tanzania. Unataka kumpeleka wapi? Akagombania tuzo wapi? Kongo anamtambua Nyoshi.
Christian Bella.
Yuko wapi mule? Haja submit shughuli zake. Ange submit tungempa.
Hai. Nyoshi ka submit.
Mwenyewe.
Okay.
Sio, yani mimi nakwambia ka submit mwenyewe.
Kwa hiyo mna atapewa hiyo.
Kama viuno vyake anavikata vizuri na watu wanapiga kura.
Bada simple.
Simbo, kabla hajamaliza ni kama niulize hili.
Tumeshukuru sana.
Nimeona Baba Levo pia naye amelikazania swala la academy kuwa ilitakiwa mkae siku 7 lakini nyinyi mmekaa siku moja.
Baba Levo bana, wewe Baba Levo unamuonaje? Baba Levo akili yake yote iko puani hapa.
Tuachane na Baba Levo, nimekaa siku ngapi academy?
Hizi tuzo zina miaka mingapi?
Huu ni mwaka wa pili.
Wa pili. Mwaka wa kwanza mwaka wa kwanza wamekaa siku moja. Mwaka wa pili ndio huu tumekaa siku moja.
Posho zilikuwa zinadaiwa kwamba zinafaa kutoka za siku 7.
Huo ni uongo. Baba Levo amtafute alomwambia hivyo aje aseme. Amtaje bwana fulani alikuja akaniambia hiki na hiki na hiki, amtaje kama kweli
Kwa hiyo mlikaa siku moja.
kisheria ambao utaratibu wao. Yaani msisahau, unajua watu wanachanganya mambo. Hii sio zile tuzo zilizokuwa na kampuni ya bia.
Okay, yeah. Hizi ni tuzo za serikali.
Hizi ni tuzo, ile zile zote zilikuwa ni tuzo za Tanzania. Ila kulikuwa kuna logo mbele inaanza ya kampuni fulani. Hawapo. Tukakaa kipindi cha miaka kadhaa. Hizi tuzo zinatoka za Kitanzania, kiserikali, ziko chini ya mwamvuli wa BASATA. Wana mwaka wa pili, hata kama wanateleza, kuna muda unabidi muwaelewe. Umeshanielewa? Na kuna utaratibu utaletwa, tuzo zinazofuata za mwaka ujao, kuna utaratibu utaletwa ambao tayari kamati imeshakaa wameuweka sawa, watu wataambiwa jinsi ya kufanya hivyo.
Mbona hujatumika mwaka huu? Kupunguza mapungufu yaliyotokea mwaka jana.
No. Hivi vitu vinaenda kwa utaratibu. Vitu vinaenda kwa jambo limeshatoka, watu wamelipigia kelele.
Taratibu.
Lakini kelele zimepigwa, waliosababisha zipigie kelele ni wasanii wenyewe ambao hawajaleta kazi.
Okay.
Watu sasa wameangalia, kumbe wasanii muda mwingine wanapuuzia. Halafu jambo likishatoka duniani ndio kila mtu anainuka. Sasa kwa mimi, kwani mimi nani? Kwani mimi mbona sijafanya hivi? Usitegemee BASATA watatoka watasema kwa sababu umeimba nyimbo nzuri hapa, alafu hujaileta huku, kuna wenzako wameleta, tusiwape hiyo nafasi.
Vipi amuone kama thamani ya tuzo itashuka kwa sababu watakaoleta kazi ni wale watu ambao pengine wanajua kabisa wakubwa hawajapeleka, ngoja tupeleke sisi tutachukua.
Ndio maana nikasemaje, tumalize hili. Yanayofuata ya mwakani yatakuja kwenye utaratibu mwingine.
Asante sana Simba.
Nashukuru sana.
Shukrani sana.